Nataka niambie Waluhya wenzangu hapa, ukiona kiongozi yoyote akiamuka hawezi ongea juu ya matakwa yenyu, huyo si kiongozi. Tangu lini Musalia akaamuka aongee kuhusu factory in Western? Tangu lini Musalia ameamuka akasema ya kwamba sisi kama Waluhya tunataka Webuye ifanye kazi? Hakuna siku, na huwezi sikia Musalia akiongea kuhusu factory ya Waluhya kwa sababu zile miguu alipewa na pesa yenye alipewa bado inatembea kwa tumbo. Hawezi ongea kwa sababu anapoongea anajua Ruto atamfuta kazi. Nikiongea mambo ya uchumi, sasa mimi nauliza na nataka niungane na mjukuu wa Bunduki amesema uongozi unaanza mapema. Ukianza mapema, wananchi wakikupenda watakupea. Mapema ndio best. Sasa mimi nawauliza aje, wale watu wa UDM ka hapa mnakuja kutuambia maisha imepanda, sijui Ruto amepandisha mafuta, Ruto amepandisha unga. Wakati wa kampeni Raila alitembea Kenya mzima akiuza sera zake, Ruto akatembea akauza sera zake. Uhuru Muigai Kenyatta, former president, akawaambia msione huyu kijana akicheka, msifikirie, mfikirie ni mzuri. Mukasema Raila anasinzia kwa mikutano, mkaamua mupitishe uende upigie Ruto pamoja na Chebukati na Venezuela. Mimi nauliza wewe, kwa hiyo ballot au kuona jina Raila Amolo Odinga au kuona, hata kama hujui kusoma, hujui picha ya Raila, wewe na akili yako hujui picha ya Raila, unapigia Ruto, unakuja kutuambia hapa uchumi imepanda. Enda uambie mama yako uchumi imepanda. Ruto pandisha unga, Ruto pandisha mafuta, Ruto pandisha chumvi, Ruto weka juu always, Ruto pandisha condom, pandisha kila kitu, kwa sababu Raila alimwambia, Uhuru akawaambia, hamkusikia. Wakina Ikolomani hapa wamekauka midomo saa hii, wanaanza kulia tu, kulia tu. Sasa nyinyi niwaulize, saa hii ukiangalia mtu wa UDA na mtu wa Azimio huwezi ona tofauti. Mtu wa UDA hata akipita kwa kile kiwanja utajua tu huyo ni mtu wa UDA, kwa sababu ameparara, hajaoga, hajabadilisha nguo, hajakula lanji, anaogopa watu, anatembea kama mwizi, yaani kila mahali anaogopa, kwa sababu alipigia Ruto kampeni, Ruto akamtupa mbali. Nikimalizia spika, mimi nasikianga kwa hii bunge watu wakisema ya kwamba ati Okanga ungekuwa kwa Ruto ungekuwa unaendesha gari. Kwani Ikolomani alikuwa kwa Raila? Huyu mzee wa Mapengo, huyu mzee wa Mapengo anakuanga hapo, alikuwa kwa Raila? Mbona Ruto hajasaidia hao watu wa bunge wale walikuwa hapa wa UDA? Sasa mimi na watu wa UDA wale tulikuwa tunapiga hapa siasa, mimi Okanga na Ikolomani na mzee Mapengo, ni nani ako beta? Raila na Ruto nani anatoa? Si Ruto akuja inua hapa watu wale wamemkufia wakina Ikolomani.